Hebu jaribu kuashumu hapo. Jaribu kufikiri kwenye kichwa chako hapo kwamba umetoka, kuna mahali umeenda umekaa, umeenda tu kupunga upepo. Inaweza ikawa ni pembeni, sehemu ya bustani au uwanjani au popote tu mahali ambapo unakaa unasema ngoja niende nikapumzike kidogo, uko peke yako. Wakati uko pale umetulia, ukiwa unajua huna ugomvi na mtu yeyote yule, hujawahi hata kukwaruzana na mtu kwenye kitu chochote kile, lakini ukashangaa ghafla sehemu ile pale likaja gari haraka sana. Lile gari limekuja kuweka tu breki pale, kuna shuka vijana wanakushika kwa nguvu, wanakuweka ndani ya gari. Wakati unahangaika unang'ang'ana kwamba wewe uweze kujinasua kwenye mikono yao, gari tayari imeshaondoka, uko ndani ya gari. Cha kwanza naamini kwenye akili yako utaanza kuwaza kwamba mimi nina kosa gani, nina ugomvi gani? Alafu mimi ninajua wewe moja kwa moja utaanza kuwaza kwamba ninakwenda kufanywa kitu gani huko. Lakini wakati unaendelea kuwaza hivyo, unashangaa pale wale watu ambao waliokuwa wamekuchukua wanaanza kama kulumbana hivi. Oya, angalia usije ukamuumiza ise. Mweke vizuri. Hebu ngoja, mchukulie juisi. Ase jomba au sister, unatumia kinywaji gani? Wakati unaendelea kuhangaika nao pale, oh bana nishushe nifanye nini, wao unashangaa wanakuwa marafiki sana. Wanakusogeza karibu, wanakutafutia sehemu nzuri ya kukaa pale kwenye siti ya gari, wanakupa kinywaji. Ushawahi kujiuliza kwamba ungewaza nini? Unafikiri kwamba ni kitu gani kitatokea kwenye mawazo yako? Wazo gani la haraka litakuja kwako? Anyway. Karibu sana katika channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu katika simulizi yetu hii mpya kabisa ndani ya Makala Simulizi. Na hivyo ndivyo ambavyo simulizi yetu inavyoanza kabisa. Ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB, mwanafamilia wa Makala Simulizi. Na kukumbusha tu kama wewe bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe katika channel yetu hii, basi angalia chini ya video hii uweze kubonyeza hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia, tuweze kuwa pamoja kila wakati. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza. Ilikuwa ni mida ya jioni, saa 12 kasoro, katika mtaa mmoja ambao uliokuwa umetulia kabisa. Mtaa ambao watu wanaokaa mazingira hayo ni wale watu ambao wanamiliki fedha kwa kiwango fulani. Mtaa ambao uliojitofautisha kabisa na mitaa mingine katikati ya jiji. Kijana mmoja alikuwa yuko nje ya fensi ya nyumba ambayo anayofanya kazi. Alikuwa amepumzika akiwa anatazama jua jinsi ambavyo linavyopunga, kutokana na kwamba ndani ya nyumba hiyo ni vigumu sana kuliona jua, na kama ukiliona ni ndani ya dakika chache kutokana na mandhari ya eneo lile ilivyokuwa. Nyumba ile ilikuwa imezungukwa na miti mingi sana katika eneo lote la jengo lile, huku ikiwa kila maeneo yalikuwa yamejengwa na sehemu ambayo haijajengwa basi na miti mikubwa sana iliyoleta kivuli kikubwa sana, na chini yake kukiwa na nyasi nzuri sana za kuvutia. Kijana baada ya kumaliza shughuli zake, ambapo alikuwa anafanya kazi pale kama kijana ambaye anayelisha mifugo katika jumba lile, aliamua kutoka mida ya saa 11 ili aweze kupumzika pale nje na kupata angalau mwanga wa jua. Sehemu alipokuwa kwenye fensi ile ilikuwa inapakana kabisa na eneo la barabara. Akiwa amepumzika, ghafla sana kulikuja gari ambayo ilikuja spidi sana. Ilichuna breki pembeni yake na haraka sana walishuka vijana wawili ambao waliokuwa wameshiba vizuri. Pale pale walimkimbilia kwa hatua chache, wakamfikia na kumchukua, wakamfunga vizuri haraka sana kwa kamba ambazo walizokuwa wameziandaa. Ndani ya dakika moja alikuwa tayari ameshafungwa kwa haraka sana kwenye miguu Na mikono yake ilikuwa imeshikiliwa na kijana mwingine, huku wakimbeba mzobe mzobe na kumuingiza ndani ya gari. Alipoingia ndani tu, baada ya kuwekwa ndani pale, akiwekwa chini ya siti kwa haraka sana, gari ile iliwashwa na ilitembea mbele haraka sana. Alipokuwa anajaribu sasa kwamba aweze kunyanyuka, alitulizwa chini kwa nguvu, na walivyokuta kwamba anaendelea kuleta usumbufu, walimfunga kitambaa machoni na huku akimwambia akae chini pale pale kwenye zile siti. Katika akili ya kawaida, kijana yule alisema sasa hapa ni lazima afikiri kwamba hii gari inaelekea wapi, kutokana na kwamba maeneo yale alikuwa anayafahamu. Gari ile ilienda na ilipofika maeneo ambapo kulikuwa na roundabout, ile gari iliamua kuzunguka mara nyingi, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka katika roundabout ile, kitu kilichomfanya kijana yule ashindwe kugundua kabisa kwamba hii gari inaelekea mwelekeo gani. Baada ya dakika kadhaa, ile gari tayari ilikuwa imeshatokomea na ilikuwa kijana amepoteza mwelekeo kwamba ile gari imeshika barabara ya kuelekea wapi. Baada ya dakika nyingi kidogo, baada ya kujua kwamba wamefika mbali, kijana yule walimchukua na kumkalisha kwenye siti huku akimwambia, aise, tusamehe sana, sema kulikuwa na kila sababu za kukufanyia vile kwa sababu usingeelewa. Kaa hapa bwana, ngoja tukufute. Pale kijana mmoja alianza kumkunguta mavumbi ambayo aliyokuwa ameyashika baada ya yeye kukaa chini ya siti. Alimkunguta vizuri huku akimuuliza kwamba samahani sana, kuna kinywaji chochote ambacho unachotumia? Kijana huyu aliyekuwa anafahamika kama Alois alianza sasa kuwauliza, aise, kwani mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi? Hamna, relax bwana. Wewe sema kinywaji unachokunywa, maisha mengine yaendelee. Siwezi kunywa kinywaji hapa ndani bwana. Yaani mnaniteka alafu mnaniambia ninywe kinywaji. Mimi nakunywa kinywaji gani? Mkinipa sumu. Alois, hivi unahisi kweli kwamba sisi tunaweza tukakuua ise? Sisi ni rafiki zako, hatuwezi kukuua hata kidogo. Kunywa tu bwana. Mnanipeleka wapi? Mimi rafiki gani? Nyinyi mnanifahamu, mimi mbona siwafahamu? Alois Mkeni rafiki yangu. Anyway, lakini hata usipotufahamu, lakini elewa tu kwamba hakuna tatizo lolote. Kunywa juisi hapa bwana. Vijana wale walimkabidhi juisi ili kijana Alois aweze kunywa juisi ile, jambo ambalo Alois alilikataa katu katu. Nia na madhumuni ya vijana wale kumweka chini ya uvungu wa gari kwa muda ule kwenye zile siti ilikuwa ni kutokana na mazingira yale, walihitaji kwamba sije akatokea mtu yeyote akamwona akiwa yuko pale ndani. Na ndio sababu walipofika mbele waliamua sasa kumkalisha kwenye siti kama kawaida, kwa sababu walifahamu kwamba hakuna mtu mazingira yale anaweza akawa anamfahamu. Japokuwa gari ile vioo vyake vilikuwa ni tinted, vioo vyeusi visivyoonyesha ndani, lakini kutokana na tukio ambalo walilokuwa wanamfanyia, waliamua tu kwamba wawe na mashaka wasijiamini kwa 100%. Katika muda wote huo bado Alois alikuwa amefungwa kitambaa usoni mwake kwenye macho yake ili asiweze kuona mahali ambapo anapopelekwa. Safari ile ilikuwa ni ndefu, usawa wa masaa zaidi ya 12. Haikujua kabisa kwamba yeye anapelekwa wapi. Lakini kilichomshangaza sana Alois ni kwamba pale ndani kulikuwa pako friendly sana. Watu wote waliokuwa pale ndani walikuwa wanapiga story nzuri sana, huku akimfanya yeye kama rafiki mkubwa sana. Alois alifikiri sana kwamba amewakosa kitu gani, lakini hata alipowauliza walimwambia huna kosa lolote, lakini una bahati sana. Sasa nina bahati gani mimi alafu mnaniteka? Alois, una bahati sana na ndio maana uko hapa.
Kwani wewe kuna mtu ambaye umekosana naye? Ndio maana mimi sijai kukosana na mtu, ndio maana najiuliza mnanipeleka wapi afu kwa nini mnifanyie kitendo hiki? Hivi hamuoni kama mko kinyume hata cha sheria za nchi yetu? I say bwana G, hebu angalia bwana hapo. Nani asije akaumia hapo. Angalia kama hiyo tairi hapo pembeni haijamgusa, asije akaumia hapo bwana, tutapata kesi hapa. Angalia bwana. Ah, kweli mwanangu, bosi naye alivyo. I say, hebu sogea kwa huku bwana, usije ukatupa kesi sisi bwana. Hebu kaa kwa hapa. Au tukupishe tukae kwa siti ya mbele, wewe ulale hapa kabisa. Ah. Maneno yale ambayo waliokuwa wanaongea yanayoonyesha kwamba wanampenda sana na kumjali Alois yalizidi kumpa tafakuri kubwa sana kijana Aloisi Mkeni, mateka asiyejua sababu ya kutekwa. Baada ya masaa zaidi ya 12, gari ile ilionyesha sasa kufunga breki mahali ambapo Alois hakupajua kabisa ni wapi. Gari ile iliingia katika nyumba moja ambayo iliyokuwa iko sehemu iliyojitenga sana, sehemu ambayo iliyokuwa tulivu sana. Gari ile iliingia kwenye geti ya kwanza, hatimaye ilizunguka upande wa pili mahali kulipokuwa na geti nyingine, na hatimaye ile gari ikaingia. Ilisogea kabisa mpaka karibu na mlango mkubwa wa nyumba ile, mahali ambapo ukipatazama ule mlango unaweza ukasema ni yadi ya magari. Ile gari ilisogea mpaka pale na hatimaye mlango ulifunguliwa na kijana Alois alishushwa kwenye ile gari. Aliposhushwa pale, haraka sana wale vijana walimwambia, "Aisee, pole sana, umekataa kula bwana. Ila usije ukasema bwana kwamba hujala, wewe sema tu kwamba ulikula. Usije ukatuharibia aisee. Yaani bosi akijua hujala anaweza akatumaindi sana. Samahani sana aisee, usiseme basi. Wewe chakula tumekupa, wewe ndio umekataa. Tulia." Walishuka wakimweleza maneno hayo, na huku sasa mmoja akiwa upande wa kulia, mmoja wa kushoto, wakiwa wamemshika akiwa na kitambaa chake vile vile usoni mwake, na kuingia naye moja kwa moja mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa ni kikubwa kizuri kilichokuwa na kila kitu. Ile gari ilitoka na kuendelea na ratiba zake zingine ndani ya jengo lile. Kijana Aloisi Mkeni alishangaa baada ya kuambiwa akae, na alipokaa alikuta akiwa amekaa sehemu ambayo aliamini ni sehemu nzuri sana. Ilikuwa ni sofa moja nzuri sana ya gharama iliyokuwa iko katika chumba kile. Mfungulieni. Ah, tusimfungue kwanza bwana. Subiri kwanza. Nimesema mfungulieni. Sawa, sawa. Ah, au ngoja. Mwacheni hivyo hivyo. Mweke akae chini hapa kwanza. Muondoe hapo kwenye kiti. Mweke hapa chini. Kijana Alois aliondolewa kwenye sofa na kuwekwa pale sakafuni, akiwa amefungwa miguu yake pamoja na mikono. Sasa wakati huo alikalishwa chini sasa, kwa sababu alikuwa amefunguliwa tu ili aweze kutembea, lakini alipoingizwa pale ndani alifungwa tena mikono yake pamoja na miguu. Alikalishwa chini ya sakafu ya nyumba ile, na hatimaye sasa ndipo sauti ya upole iliyoonyesha ustaarabu sana iliposema, "Ji, mfungueni kitambaa hicho sasa." Alifunguliwa kitambaa kilichokuwa usoni, kilichokuwa kimefunga macho yake asiweze kuona kabisa. Alois kwa mara ya kwanza alifunguliwa macho yake ambayo alisikia kama yanauma sana kutokana na kufungwa kitambaa kwa muda mrefu kwa masaa yasiyopungua 12. Alipofunguliwa tu macho yake alitazama mbele, kulikuwa na skrini kubwa sana ambayo iliyokuwa ni TV ambayo iliyokuwa inaonyesha michezo mbalimbali pale. Alipotazama pia aliona sauti ya mtu yule ambaye aliongea kistaarabu. Yule yeye alikuwa hajavaa kama mlinzi, alikuwa amevaa vizuri tu akiwa amechomekea, alikuwa amekaa kama mtu ambaye yuko ofisini. Jambo lile lilimfanya Alois azidi kutafakari zaidi, shida ni nini?
Alois, vipi bwana? Salama, shikamoo. Maraba, mbona una hofu sana? Kwa nini mmenileta huku lakini? Mimi ninakosa gani? Mimi mbona sijamkosea mtu yeyote? Alois Mkeni. Wala hata usiogope bwana. Kwani kuna mtu amekwambia kwamba umemkosea mtu bwana? Hebu vipi mchezo unaoendelea pale unauelewa pale kwenye TV? Bana, nauliza kwa nini mmenileta huku? Alois bwana, wewe ni bosi bwana. Unajua wewe ni bosi mpaka sasa hivi. Una bahati sana. Maneno yale yale ambayo vijana waliokuwa wamemchukua, waliokuwa wanaongea, yule aliyekuwa ndani pale, aliyekuwa amevaa kistaarabu kabisa, aliyarudia maneno yale ya kwamba Alois ni mtu mwenye bahati. Mikono yangu hii, mikono inauma hii, mikono inauma hii. Mmenifunga sana, mikono inauma, mimi nimefanya nini lakini? Alois alianza kulalamika. SG, hebu mfungulieni, mfungulie mikono hii hapa, mfungulie mikono. Hawezi akaleta madhara. Kwanza bosi, unawezaje kuleta madhara bwana? Sisi ni watumishi wako bwana. Kijana mwenye bahati Alois Mkeni. Hizi bahati hizi wengine tunatamani tungezipata bwana. Alikuwa akiongea baba yule wa makamo aliyekuwa mustaarabu kabisa kwa mavazi yake aliyokuwa amevaa. Hata uso wake ulikuwa na haiba nzuri sana inayoonyesha kama mtumishi wa Mungu au mtu mstaarabu sana katika ofisi za serikali. Alifunguliwa na pale sasa alikaa. Akiwa na hali ya hofu, aliletewa maji ili aweze kunywa. Kunywa maji. Kutokana na kwamba Alois alikataa kula vitu njiani, alikuwa amebanwa na kiu pamoja na njaa, kitu kilichomfanya ashindwe sasa kukataa tena kunywa vitu ambavyo alivyopewa pale. Alichukua yale maji na kuanza kuyanywa. Alikuwa amekaa bado pale chini akiwa macho yake yanatazama katika televisheni ambayo iliyokuwa iko mbele yake, huku mawazo yake yakiwa hayapo kabisa kwenye televisheni ile. Alikuwa akifikiri sana kwamba kuna jambo gani atalisikia baya kutoka kwa watu wale ili agundue kwamba anakwenda kufanywa nini, lakini badala yake alikuwa akisikia story nzuri sana na huku akisifiwa kwamba ni kijana mwenye bahati. Alikunywa yale maji akamaliza. Hatimaye akaweka mikono yake nyuma akiwa ameiegemea kama stendi, akiwa anawatazama tu watu waliokuwa pale ndani asijue kabisa ni kitu gani wanahitaji. I say, sasa Alois, I say, sijui unaanzia nini? Vipi, chakula gani bwana unahitaji kula? Mimi sihitaji chakula, nahitaji mnirudishe mahali mliponitoa. Kwanza sasa hivi ni saa ngapi afu hapa tuko wapi? I say, bosi. Bosi, mpaka hapo bwana, hapo unatutia majaribuni. Hapo bwana unatutia majaribuni kwamba uko wapi? I say, hayo maswali hatutawezi kukujibu. Lakini pia kwamba ni saa ngapi hatuwezi kukujibu kwa muda huu. Kwa cha msingi hapa sisi tunataka utueleze unapenda kutumia chakula gani. Na kwanza mkuu, sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kumfunga huyu. Mwache hivyo hivyo. Haya, poa. Asa, hebu tueleze bwana, ni chakula gani ambacho unachopendelea? Bado Aloisi alikataa kusema chakula anachokitaka. Jambo lile lilionyesha kuwaumiza sana na kuwatisha wale watu ambao walikuwa wamemteka. Aise, sasa usipokula bwana, unajua mambo sio poa bwana, ungekula tu, acha usiogope, acha hofu bwana. Kwani wewe unafikiri wewe huna kosa lolote? Sasa kama huna kosa lolote, unaogopa kitu gani? Unaogopa nini bwana? Kula bwana, utatusababishia sisi matatizo bwana na wewe. Kula bwana. Unajua bosi aise hapendi uteseke. Bosi gani bwana hapendi niteseke bwana? Hebu acheni mambo yenu bwana, nini? Nirudisheni bwana mliponitoa. Aloisi alilia sana akiwa pale ndani. Alibembelezwa Vijana wale walionyesha kumbembeleza sana ili aweze kunyamaza, kwa sababu walikuwa wanasema bosi akija akakuta kwamba Alois analia itawaletea shida. Wakati wanaendelea kumbembeleza pale chini, mlango ulisikiwa ukiwa unasukumwa. Naam, aliyekuwa anaingia alikuwa ni baba mmoja ambaye machoni mwa kijana Alois wala hakuwa mgeni. Huyu ni baba ambaye aliyekuwa anafahamiana vizuri tu. Alikuwa anafahamiana vizuri kabisa na kijana Alois. Kijana mzee huyu alikuwa anafahamika kama Mzee Mbiru. Alois, vipi kijana wangu? Ilikuwa ni sauti kutoka kwa Mzee Mbiru ambaye aliyekuwa anaonyesha kuwa na furaha sana baada ya kumuona Alois akiwa pale ndani. Ghafla uso wa Mzee Mbiru ulibadilika. Nyinyi, kwa nini mmemfunga hivi? Kwa nini mnamuumiza hivi? Kwa nini mnamuumiza hivi? Mnapenda kazi yenu nyinyi kweli? Sauti ile ilisikika kutoka kwa Mzee Mbiru, na hapo sasa Alois akashangaa. Pale pale vijana wale walianza kumfungulia haraka sana, huku wakianza kumwambia kwamba pole sana. Mzee Mbiru aliwaeleza, muondoeni hapo chini, mleteni akae kwenye sofa, sio mtu wa kukaa hapo chini huyu. Alois ni kama alianza kupata mawashaka sana kwamba ni kwa nini Mzee Mbiru ambaye hajawahi kugombana na walikuwa ni marafiki tu, ni kwa nini ameagiza kitu kama kile? Kwa sababu moja kwa moja kijana Alois aligundua kwamba aliye bosi mkuu lazima awe ni Mzee Mbiru, kwa sababu Mzee Mbiru hawezi akawa ametumwa kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa anafahamu utajiri wake. Bwana, ni mimi bwana, nafikiri mimi sidhani kama kuna sababu ya mimi na wewe kujitambulisha. Hapana anko. Anko, lakini kwa nini mimi niko hapa? Kijana Alois pamoja na Mzee Mbiru walikuwa wamezoeana kuitana anko, baba, lakini mara nyingi Alois alipenda sana kumuita Mzee Mbiru anko. Huyu Mbiru katika nyumba yake ambayo ilikuwa karibu sana na nyumba aliyokuwa akifanya kazi Alois Mkeni, Mzee Mbiru alikuwa mara kwa mara akiwasiliana na kupiga stori mara kwa mara kila alipokuja mahali ambapo kijana Alois alipokuwa anafanya kazi. Jirani na mahali alipokuwa anafanya kazi kijana Alois, ndipo mahali kulikuwa na nyumba nyingine ya tajiri huyu Mbiru. Alikuwa akipendelea kuja kukaa kwa kipindi kidogo na kuondoka, lakini katika mazingira yale kiukweli alikuwa anafahamika vizuri tu. Kitu hicho ndicho kilichomfanya Alois kumfahamu vizuri Mbiru na kumuona kama anko, kwa sababu alikuwa anafika pale nyumbani kwao mara kwa mara. Kijana Alois alikuwa akifanya kazi katika nyumba ya tajiri mmoja aliyekuwa anafahamika kama Mzee Mrisho. Mzee huyu alikuwa na eneo lake kubwa katika mtaa ule ambapo alikuwa amejenga nyumba yake nzuri, lakini sehemu ya pili kulikuwa na mifugo ambayo ni mifugo aina ya ng'ombe wa maziwa aliyokuwa akiwafuga pale. Kutokana na eneo lake lile kuwa kubwa sana, sehemu ambayo aliyokuwa ameitenga kwa ajili ya mifugo ilikuwa iko umbali fulani hivi kutoka katika nyumba yake aliyokaa, na hiyo mifugo ndiyo ambayo iliyomfanya kijana Alois kutolewa kijijini na kuletwa pale kwa ajili ya kuwalisha mifugo. Lilikuwepo gari ndani ya nyumba ile ambalo lilikuwa kazi yake ni kuleta tu nyasi kwa ajili ya mifugo ile kuweza kula. Katika kufanya kazi kwake pale ndipo ambapo alipofahamiana na Mzee Mbiru, kwa sababu alionyesha kuwa na ukaribu kidogo na bosi wake huyo Mzee Mrisho. Jambo hilo lilimfanya wakati mwingine kijana Alois kutoka pale akiwa hana kazi na kufika katika nyumba ya Mzee Mbiru, huku wakipiga stori mara nyingi na Mzee Mbiru akionyesha kumkubali sana Alois kutokana na utendaji wake kazi. Anko, kwa nini mimi niko hapa lakini? Ulipaswa uwe hapa kwa ajili ya furaha ya watu wengine.
Kwa ajili ya furaha ya watu wengine kivipi? Kuna watu ambao furaha yao inakutegemea wewe. Kwa hivyo ulipaswa wewe uwepo hapa ili watu wengine wawe na furaha. Na usiwe na mashaka sana, kama tutaendana mambo yatakuwa vizuri tu. Ji, kijana ameshakula? Hapa ndo tulikuwa tunataka tukamletee mnawezaje kukaa na mtu muda wote huo hajala? Jani huko alishakula? Hapa ndio. Nendeni mkamletee chakula haraka sana. Wakati ule ule vijana wale walionyesha kuwa na hofu sana kumheshimu sana Mzee Mbiru, ambaye kwa mujibu wa wao walimuita yeye ndio bosi. Walitoka pale vijana wawili na haraka sana walienda kuleta chakula ambacho kilikuwa ni wali uliokuwa na samaki na vinywaji mbalimbali ambavyo vilivyoletwa pale. Hakuna hata pointi moja iliyomfanya Alois kujua kwamba vyakula vile vilitolewa wapi. Alichokisikia ni harufu nzuri sana ya chakula kilicholetwa na kuwekwa mezani, huku wakiambiwa sasa waweze kula. Jumba lile lilionyesha kuwa na watu zaidi ya watatu au wanne. Kulikuwa na mmoja ambaye waliokuwa wanapenda kumuita mkuu. Huyu ni huyu ambaye aliyekuwa amevalia nguo nzuri akionyesha kuwa staff. Kulikuwa na vijana nje ya wale vijana zaidi ya wanne ambao waliokuwa wamekuja kumteka kijana Alois, wawili wakiwa wamembeba na wengine wakiwepo pale ndani na mmoja akiwa ni dereva. Basi kulikuwa na vijana wengine ambao baada ya Alois kufika pale alikuta vijana wengine wakiwepo pale ndani. Kwa hivyo ile nyumba ni nyumba ambayo ilikuwa imesheheni watu kabisa. Story zilikuwa zikiendelea kwa vijana ambao waliokuwa katika sebule ile kubwa kabisa, wakiwa upande wa pili, huku mzee Mbiru akiwa amekaa kwa kutazamana na kijana Alois. Ase, kula chakula anko. Anko, nitakulaje chakula mimi nikiwa mateka? Alois, ni kweli wewe ni mateka, lakini ni mateka kwa ajili ya wema. Kula chakula bwana. Samaki hizo hapo, si unatumia samaki nzuri hizo hapo. Ondoa mashaka, ondoa mashaka kaka, kula chakula. Kutokana na historia ya Alois pamoja na Mzee Mbiru, Alois aliamua kuondoa mashaka na kuanza sasa kula kile chakula, japokuwa mashaka yasingeweza kuondoka yote. Pembeni kulikuwa na juisi ya embe ile ya kwenye boksi. Kulikuwa na glasi pale ambapo sasa Alois alianza kuifungua na kumimina pale huku akinywa. Walikula na kunywa pale wakiwa wamekaa meza moja ilikuwa iko pembeni kabisa kwenye sebule lile kubwa sana. Walikuwa wamekaa pembeni kule wakiwa wanakula yeye pamoja na Mzee Mbiru. Huku upande wa pili wa sebule ile ile vijana wengi wakiwa wamekaa pale na wao wakiwa wanakula huku wakiwa wanapiga story na kutazama skrini kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha pale. Kwa kuwatazama vijana wale, walikuwa wanaonyesha ni vijana wa mazoezi sana. Hakuna aliyekuwa mnyonge isipokuwa yule mmoja tu ambaye aliyekuwa amevalia nguo zake za kiofisi ndiye ambaye alikuwa na mwili wake mwembamba kidogo hivi, akiwa anapendelea kuwekea miwani yake kwenye macho na rangi yake ambayo iliyokuwa inaelekea kama rangi ya kwenda nyekundu, ambayo iliyokuwa pia inaonyesha ustaarabu sana ukimtazama. Vijana wengine wote waliokuwa wanaonekana wakipita pita pale walikuwa ni vijana wa kazi kweli kweli. Lakini pamoja na yote walionekana kuwa na ustaarabu mkubwa sana, kitu kilichomshangaza sana Alois. Walipoendelea kula pale na kumaliza, story ilianza ikitoka kwenye midomo ya kijana Alois. Anko, unajua nimechukuliwa katika mazingira ambayo mimi sielewi kabisa ni nini kinaendelea. Kwa nini mimi hivi lakini? Kwa nini nimefanya nini?
Aloisi, unataka nikujibu mara ngapi? Nakufahamu wewe kama kijana imara. Sioni sababu ya wewe kulalamika lalamika sana. Kuna jambo lolote ambayo ulitendewa toka ulipochukuliwa? Hapana anko. Sasa mashaka yako ni nini? Aloisi aliwaza sana, pengine huyu mzee amemchukua pengine ili aweze kuja kumtumikisha katika pengine biashara zake pengine za madawa ya kulevya, au pengine amemchukua kwa ajili ya matendo yake mabaya kabisa. Kijana Aloisi alifikiri sana, hakupata majibu. Upande wa pili, nyumbani kwa mzee Mrisho, tajiri naye huyu, japokuwa utajiri wake ulikuwa hausogeleani hata kidogo na mzee Mbiru. Kulikuwa napo mambo ni tofauti kidogo. Muda baada ya kuendelea kwenda, walijiuliza kwamba kijana wao wa kazi yuko wapi? Mke wangu Aloisi mbona hajarudi mpaka sasa hivi? Sio kawaida yake mpaka muda huu. Jamani, nakwambia. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Sio kawaida yake. Sio kawaida yake kabisa. Kwani alitoka hapa saa ngapi? Jamani, alikuwa amekaa hapo nje mida ile ya jioni kama saa 11, 12 hivi. Lakini nimeshangaa mpaka sasa hivi sijamuona. Kwani hajarudi kumbe? Nikajua labda amerudi ameingia chumbani kwake. Hapana. Mpigie basi simu. Nimejaribu kupiga simu lakini nimeshangaa simu inaita ikiwa iko ndani kwake. Jamani, kwa hiyo simu iko hapo hapo. Jamani. Lakini mwanaume huenda huwezi jua. Labda anaenda kututafutia mkwe bwana. Si unajua mtu mzima yule. Sio kawaida sana. Muda umeenda. Sasa mpaka sasa hivi kweli? Si saa 3 sasa hivi. Haya. Ngoja tuangalie. Muda uliendelea kwenda na hatimaye walikula chakula, wakamaliza chakula cha usiku, lakini bado Aloisi alikuwa hajatokea. Masaa yalisonga mpaka muda ulipofika saa 6. Bado kila wakati ambapo mzee Mrisho alipofika katika chumba kile ambacho alichokuwa analala bwana Aloisi, alikuta chumba kikiwa chenyewe na vitu vyote vikiwa vile vile, kuonyesha kwamba Aloisi hajafika pale. Mke wangu, nashindwa kulala unajua. Kijana simuoni mpaka sasa hivi. Unajua hata mlango wa kule upande wa pili kule kwenye ng'ombe alikuwa amesahau hajafunga. Nafikiri alitoka akijua kwamba anarudi muda huo huo. Akitegemea ataufunga, mimi ndo nimeufunga. Kwa kweli nayo inatia mashaka. Sio kawaida Aloisi kukaa muda wote huo. Mimi najua anatokaga anakaa nje akisogea anaenda mbele pale. Lakini hata hivyo kule anaendaga kwa mzee Mbiru kule. Mzee Mbiru si hayupo kipindi hiki, si hayupo. Hayupo. Alishaondokaga. Hakuna kitu ambacho lakini kimepotea. Vijana sio wa kuamini sana wakati mwingine mume wangu. Unaweza kuta tayari kuna vitu hapa shati hasara. Kwa Aloisi sidhani. Angalia vitu vizuri, angalia kule kwake, angalia kwako, angalia vitu vya maana kabisa. Muda ule sasa mzee Mrisho alianza sasa kukagua vitu vyake. Kila kitu ambacho alichokuwa anajua ni cha thamani na chepesi kukichukua. Bado alikuta vitu vyake viko salama kabisa kabisa. Lakini hata hivyo mashaka yake ilikuwa ni kwamba mbona bado mpaka simu yake Alois bado iko pale ndani na vitu vyake vyote. Inaonyesha tu kwamba alitoka akiwa amepumzika pale nje, alikuwa yuko na nguo zake za kawaida tu. Baada ya kumaliza kazi zake akarudi pale nje kuweza kupumzika. Ni mtu gani ambaye anaweza akaondoka akaacha vitu vyake vyote mpaka simu yake, alafu hajaiba kitu chochote? Baada ya kukagua na kukuta kwamba vitu vyake vipo, alizidi kupata mashaka kwamba huyu mtu kaenda wapi. Mume wangu, mimi nafikiri hapa sasa hakuna namna, inabidi tulale tu, tupumzike hapa. Ikifika asubuhi ndipo tunaweza tukajua kwamba ni nini kinaendelea. Itabidi tuulize sasa.
Kama ikifika asubuhi hajarudi, kwa kweli hapo itabidi tuangalie namna nyingine. Walipanda kitandani wakalala. Asubuhi na mapema saa 11:25 alfajiri hii, Mzee Mrisho akili yake ilikuwa haijatulia. Aliamka na haraka moja kwa moja alifika katika chumba ambacho alichokuwa analala Alois. Alifika na kukuta kwamba chumba kiko vile vile, kwa sababu alikuwa amekifunga akitegemea kwamba wakati Alois atakapokuja itabidi awaite kwanza aweze kuwaamsha ili waweze kumpatia funguo za kufungua kuingia katika chumba chake. Alipofika alikuta jinsi alivyokuwa amekifunga kimebaki vile vile. Jambo hilo lilizidi kumpa mashaka sana Mzee Mrisho. Alirudi na kumweleza mke wake, hivi mke wangu, unajua kwamba Alois hajarudi mpaka sasa hivi? Au amerudi lakini labda ameamua asituamshe. Labda aliamua asituamshe ili asitusumbue. Haiwezekani. Haiwezekani hajarudi. Hakuna mahali ambapo yupo. Alafu angekuwepo si angekuwa tayari sasa hivi ashaanza harakati za kuwalisha mifugo. Nimeenda mpaka kule kwenye mifugo hakuna, hayupo. Hata mtu akukamua maziwa maana hajakamua mpaka sasa hivi. Mume wangu, ina maana ndo tuseme sasa Alois yuko wapi? Hata mimi sielewi. Ngoja ifike asubuhi vizuri tutaelewa. Ngoja kupambazuke. Muda ulienda saa 12 hatimaye saa 1. Alois hakuonekana. Mzee Mrisho ilibidi sasa aanze kuuliza kwa majirani, hata wale ambao walikuwa wanajua kabisa kwamba Alois hajawahi kufika kwao. Nyumba zenyewe za mtaa ule ulikuwa ikiwa uweze kuuliza ni lazima ufike ugonge geti uweze kuingia ndani na kuhoji. Alijaribu kuuliza pengine kuna sehemu kuna binti ambapo sasa ndipo mahali Alois amekwenda kujifungia kule, lakini kila mahali alipouliza nyumba chache za pale aligundua kwamba ni vigumu Alois kupatikana pale. Jambo hilo lilimfanya aende akatoe taarifa haraka sana kwenye uongozi katika eneo lile. Taarifa aliyoitoa ni kwamba kijana aliyekuwa yuko naye anafanya kazi kwake, hamuoni na vitu vyake vyote bado vipo na hajui yuko wapi. Taarifa ile ilimfanya yeye moja kwa moja aelekezwe kwamba hilo tukio aende moja kwa moja mpaka polisi. Mzee Mrisho alienda na kutoa taarifa polisi, huku akiambiwa tuendelee kusubiri tuangalie kama masaa 24 yakiisha bado hajapatikana, hajarudi, basi tuanze kuchukua sheria zingine za kisheria. Kwa sababu ya hali ya maisha ya Mzee Mrisho, tayari alikuwa na mawasiliano mazuri tu na polisi. Kwa hivyo aliwaeleza kwamba nitawapigia simu kuwaeleza ikiwa atakuwa amerudi. Walikubaliana na hatimaye Mzee Mrisho alirudi kuendelea na shughuli zake. Muda uliendelea kwenda. Siku ile ilipita na wala hakuonekana Alois akirudi nyumbani. Ilikuwa ni jambo ambalo linaiumiza sana familia ile. Walianza kujiuliza, tutajibu nini kwa wazazi wa Alois ambapo tulipowaomba vizuri kijana wao wakiamini kabisa yuko kwenye mikono salama. Jambo lile liliwafanya sasa waangalie namna ya kutoa taarifa nyumbani kwa kina Alois. Haraka sana ilipofika mida ya saa 8, Mzee Mrisho alipiga simu kwa Mzee Mkeni nyumbani huko ambapo alipo ndipo mahali ambapo anapotoka kijana Alois na kumweleza hali halisi ya kilichotokea. Kijana hayupo toka jana. Sasa atakuwa ameelekea wapi? Mzee mwenzangu, na mimi sijajua, ndio maana nimeona nikueleze. Tumepeleka taarifa polisi na ziko serikalini mpaka sasa hivi. Wamesema mpaka masaa 24 yakiisha ndipo wataangalia namna ya kusema kwamba ni mtu aliyepotea. I say basi sawa, nafikiri tuendelee kuwasiliana. Wewe mume wangu, ni nini shida? Mume wangu, shida ni nini? Alikuwa ni Mwaisha, mke wa Mzee Mkeni, ambaye ndiye mama halisi, mama wa kumzaa kijana Alois Mkeni.
Mwaisha aliingiwa na mashaka baada ya kukuta kwamba mume wake alikuwa anaongea huku akionyesha hali ya mashaka sana. Simu ile ilikatwa na hatimaye sasa iliwekwa pembeni huku mzee Mkeni akianza kuongea na mke wake. Mama Aloisi, kuna mambo yananichanganya sana. Ni nini? Kwani ulikuwa unaongea na nani? Si nimesikia sauti kama ya bosi wake Aloisi hapo. Ya. Shida ni nini sasa? Hebu niambie. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu ana shida gani? Amefanya nini? Aloisi amefanya nini? Tulia basi. Nitulie nini afu wewe mbona unaongea kwa mashaka afu unaniambia nitulie? Aloisi amepata shida gani? Mke wangu. Bosi wake Aloisi ameniambia kwamba Aloisi amefanya nini Aloisi? Sikiliza basi. Amesema kwamba toka jana hajarudi nyumbani, hajaonekana hapo toka usiku, hajalala na mpaka mchana huu tunaelekea jioni bado hajarudi. Lakini wameshatoa taarifa polisi. Ameenda wapi mwanangu? Watakuwa wamemtoa kwenye masuala yao ya Freemason alafu anatudanganya. Kijana, mimi nilikwambia baba Alois, nilikwambia kijana wangu asiende huko mjini kwa watu matajiri, tabia zao tunazijua. Kijana wetu atakuwa ametolewa kafara, alafu sasa hivi anajifanya naye anamtafuta, atakuwa amemtumia kwenye mambo yake ya utajiri. Tulia basi mke wangu. Tulia tusije tukaanza kugombana hapa sasa hivi. Matatizo kama haya sio vitu vya kuanza kulumbana. Vinahitaji tutumie akili, tutulie, tujue tunamsaidiaje, tunasaidianaje na bosi wake ili kuweza kumpata kijana wetu. Wewe unaanza kulia kuleta kelele. Hapana, mimi kijana wangu jamani, jamani, kijana wangu jamani, Aloisi jamani. Mama yake Aloisi, Bi Mwaisha, aliendelea kulia sana pale, jambo lililomfanya mzee Mkeni aanze kumbembeleza sana mke wake, huku akichanganya na kumfokea kwamba aweze kutulia. Ndani ya jumba lile la kifahari, jumba ambalo lililokuwa limezungushiwa uzio mkubwa sana uliofanya kwamba usiweze kuona hata sehemu nyingine zaidi ya pale ndani, huku chumba kile chenyewe kikiwa kimewekwa na mapazia makubwa sana na vioo, mpaka taa zikiwa zinawashwa kuonyesha kwamba eneo lile lilikuwa limezibwa kweli kweli, huwezi kuona kitu chochote. Aloisi alikuwa yuko pale ndani. Alois, mimi nataka niondoke, nitakuacha na vijana wenzako hapa na nitarudi kwa wakati mwingine. Anko, hebu niambie kwanza, mimi kwa nini niko huku? Ulipaswa uwe huku, na kama tukiendana vizuri utakuwa una raha sana, lakini kama tutapishana inawezekana usitoke kabisa kwenye hii nyumba. Anko, unasemaje? Huo ndio ukweli. Nimekueleza ukweli kwamba kama tutaendana na mambo nitakayokueleza, kama tutakubaliana, basi utakuwa salama sana. Lakini kama hatutaendana, inawezekana usitoke kwenye hii nyumba kabisa. Wewe unajua hapa ni wapi? Sijui anko, ndio maana nimekuuliza. Lakini sasa anko, mbona unanitisha? Sikutishi. Huo ndio ukweli. Anko, kwa hiyo wewe anko, wewe wakunifanyia hivi kweli? Wewe wakunifanyia hivi kweli anko? Siku zote tuko na wewe kule tunakaa kwa raha, afu kumbe wewe unanifanyia. Nisikilize kijana Alois, nimekwambia kama tukipishana na wewe hautatoka hapa, lakini kama tutaendana utakuwa na raha sana ambayo hujawahi kuitegemea. Sasa kwani tumeshapishana? Niambie basi, umeleta kufanya kazi gani? Kiukweli mimi sijakuleta hapa kufanya kazi. Nimekuleta wewe ili uwe bosi. Sasa kama utapenda kuwa bosi sawa, kama utakataa basi, lakini huwezi ukatoka hapa kwa sababu hili jambo litanichafua sana. Ikiwa utatoka hapa litanichafua sana. Anyway, mimi natoka na kuacha na vijana wenzako. Anko, sikia basi, anko. Mzee Mbiru alitoka pale moja kwa moja na kuwaacha sasa vijana wakiwa pamoja na bwana Alois pale ndani. Kijana Alois aliendelea kushangaa, ni kwa nini mimi nimeletwa hapa? Ilikuwa ni jambo ambalo linasumbua kichwa chake sana. Hofu yake kubwa ni kwamba anaweza akatumika kwenye masuala ya kitajiri, masuala ya kishirikina au masuala ya uuzaji wa dawa za kulevya, kitu ambacho kijana Aloisi alikuwa hakihitaji sana, hasa ukizingatia kwamba amelelewa katika familia ambayo kiukweli haina pesa, lakini ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa ni ya wacha Mungu sana. Alifundishwa hofu ya Mungu. Asingekuwa tayari kufanya masuala ya kishirikina au masuala ya uuzaji wa madawa ya kulevya au masuala yoyote ambayo yangeonyesha ni kuikosea serikali. Mzee Mbiru alitoka na kuondoka pale. Oya, bosi, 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 bosi bwana. Vipi bwana, bwana Aloisi Mkeni? Jina kubwa ili bwana, unaenda kuwa tajiri mkubwa sana isi. Hizo chance kama tungezipata, yaani ningejipata mimi ingekuwa raha sana. Chance gani ise? Kwa nini mnanifariji ili baadaye mje mniumize? Sikiliza bwana, tukwambie ukweli bwana. Sikia kwambie. Yaani wewe hapa bwana, ni wewe uamue. Ukileta masiara tutakushughulikia wewe. Ai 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 ai. Wewe tuonege tunacheka hivi aisee, tunapoambiwa tukushughulikie tutakushughulikia vibaya mno. Lakini kiukweli tukwambie tu ukweli aisee, kila mmoja hapa alipo, mpaka mkuu wetu huyu hapa anatamani hiyo chance angeipata yeye. Oya, chance gani? Chance ya kutekwa? Chance gani? Mbona mnaongea vitu aisee, mnakuwa wanafiki hivi? Yaani mnaniteka afu mnaniambia chance. Mimi sikuelewa huyu mzee huyu, mimi namfahamu huyu. Huyu mzee aisee alikuwa anakuja tunacheka naye, tunapiga story, tunapendana, anaonyesha mtu mwema, lakini kumbe mtu matabia yake ya hovyo kabisa. Angalia sasa hivi kwa ameleta huku. Alafu sasa hivi mimi niko hapa, mimi sielewi niko wapi, sijui sasa hivi saa ngapi muda, yaani sielewi chochote kila kitu. Wazazi wangu huko nyumbani wanafikiri wakoje? Bosi wangu kule yukoje? Oya, Alois, nafasi ya dhahabu ya cha ujinga. Weka utulie. Cha msingi ninachokwambia. Ngoja tukwambie kitu. We kitu kikubwa cha msingi. Chochote atakachokwambia bosi Mbiru, we kielewe. Chochote atakachokwambia bosi Mbiru, usipingane naye, kubali. Yaani kubali chochote tu, hata kama nikiambiwa mimi kwamba mimi niingiliwe kinyume, mimi nikubali tu. Sikiliza, tunakwambia hivi, tunaelewa. Bosi Mbiru sio mtu wa hivyo. Wewe kaa utulie, tuliza, kuwa na bahati tu. Ukiichezea hiyo bahati, tukiambiwa tukushughulikie, tutakushughulikia kama mnyama pori vile. Haya, we jichanganye. Twende huku. Vijana wale walimwelekeza mahali ambapo wanapaswa waelekee. Ilikuwa ni ndani ya nyumba ile ile. Walitembea kusogea mbele kidogo, mahali ambapo kulikokuwa na bafu moja nzuri sana ambayo ilikuwa na kila kitu ndani yake. Kulikuwa na sabuni nzuri za kuogea, maji mazuri ya kutoka juu na maji ya kujimwagia na kila kitu ambacho unachokijua. Kulikuwa kunabadilishwa pale taulo, kila siku zilikuwa zinawekwa taulo mpya eneo lile. Ile bafu bana ilikuwa sio ya mchezo. Ni bafu moja kubwa sana ambayo kule ndani kulikuwa mpaka na kabati za kuwekea taulo, kulikuwa na kila kitu ndani ya bafu lile. Lilikuwa ni bafu la aina yake, likiwa huko ndani kuna mpaka television. Ushawahi kuona television ndani ya bafu? Ndicho chumba, ndiyo bafu ambayo aliyokuwa ameingizwa kijana Alois. Kiukweli alipokuwa anatazama tu alifahamu kwamba yuko kwenye jumba la mtu ambaye ni tajiri sana. Sehemu ya kuoga hiyo hapo. Taulo mpya ziko pale, utafungua pale. Ukifungua pale, taulo ziko pale, utaoga pale. Na mafuta ukihitaji sehemu unaweza kusogea pale, dressing table ile kule. Unaweza kubadili kule, kila kitu unaweza ukafanya. Afu ukimaliza, ukimaliza ukitoka hapo, basi utakuta mtu hapo nitakuelekeza mahali ambapo unaenda sasa kubadili nguo kwenye chumba chako ambacho ndicho utakachokaa. Alafu sasa nikwambie kitu Alois. Najua ukiangalia pale kwenye kile kioo pale, kwenye kidirisha kile pale cha bafu, akili yako wewe inaweza ikakwambia unaweza ukatoboa pale, ukatoka ukaruka ili utoroke hapa. Ngoja nikwambie ili usije ukatuletea matatizo. Lile dirisha lile ukifanikiwa kulitoboa lile, kwa nje huko kumewekwa nyaya za umeme za shoti. Umenielewa? Kwa hiyo ukilipasua tu lile kile kioo ukikitoa, Huko ni shoti. Utapigwa shoti, utatuletea matatizo hapa. Bosi wetu hahitaji tu upate matatizo. Ukifanikiwa kutoka kwenye hizo nyaya pale, uko pili, upande wa pili, kwanza kuna mbwa wakali, alafu upande wa kule mbele kuna mlinzi wa bunduki. Na mlinzi yule hajui habari zako. Kama hajui habari zako, maana yake akikuona unarukaruka huku juu, atakupasua kichwa na bunduki. Kwa hiyo kuwa makini, maliza tii kila kitu. Hapa ni sehemu salama kama ukienda napo, lakini ukienda kinyume, najua mzee Mbiru atakumaliza hapa hapa. Maliza kuoga, toka hapa uje nikuonyeshe chumba. Ilikuwa ni sauti kutoka kwa kijana wa kazi, vijana wa mzee Mbiru. Alois hakuwa na kitu chochote cha kufanya zaidi ya kutii masharti ambayo anayopewa na maelekezo ambayo aliyokuwa anapewa, ilibidi ayafuate. Aliingia pale ndani na kuanza kuoga. Kiukweli aliona kila kitu ni cha tofauti. Aligundua kwamba alikuwa yuko kwenye nyumba ya tajiri, lakini alipo pale ni kwenye nyumba ya tajiri wa tajiri wake. Alimaliza kuoga, maji akiamua kwamba ni maji ya baridi au ya moto au ya uvuguvugu. Alimaliza na hivyo alisogea pale mahali alipoonyeshwa na kuminya kabati ile ambayo ilikuwa ni ya kuminya na kufunguka. Alikutana na taulo nyingi sana mpya ambazo zilizokuwa ziko pale. Alichukua moja na kujifuta, hatimaye kujifunga. Alisogea upande wa pili ambapo bafu lile lilikuwa ni kubwa sana, usawa wa vyumba viwili vikubwa kabisa. Alisogea na kukuta sehemu ambapo kulikuwa na kioo kizuri, kulikuwa na mafuta pale aina mbalimbali, vitu ambavyo angeweza kujiweka kwa katika staili ambayo ni ya kupendeza sana. Kijana Alois akiwa amenyoa nywele zake na kuweka afro ya mbali, alijitazama kwenye kile kioo na rangi yake nyekundu ambayo ilikuwa inavutia na masikio yake yaliyozidi wekundu. Alianza kuchukua mafuta na kujipaka huku akijitazama jinsi ambavyo mwili wake ulivyofanana na mwili wa kazi. Alijiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya mzee Mbiru kumleta pale. Aliangalia na kuanza kujipa tafakuri kwamba ni jinsi gani ambavyo ataingizwa kwenye biashara mbaya, pengine za madawa ya kulevya, na hatimaye aende kuozea jela. Alijitazama na kujitafakari sana, akijihurumia yeye pamoja na wazazi wake. Alikuwa akitazama akijiuliza ni namna gani wazazi wake wanaikumbuka sura yake nyumbani, huku akipata taarifa kwamba yeye hajulikani alipo, jinsi ambavyo watakavyokuwa wanalia sana. Alois alijitazama kwenye kioo huku akiwa anajipaka mafuta mpaka machozi yake alianza kumtoka pale pale, asijue kwa nini analia. Baada ya kumaliza pale, alitoka na kusogea mpaka pale kwenye ule mlango uliokuwa ni wa kioo. Alijaribu kugusa, ulifunguka ule mlango na hatimaye alitoka nje. Alipotoka tu pale alikuta kijana ambaye alikuwa anamsubiri ili aweze kumpeleka katika chumba ambacho ndicho chumba anachostahili yeye kukaa. Twende aise. Bosi, twende, tuelekee kwa hivi. Katikati ya kordo ambayo iliyokuwa ni pana, kukiwa hapo kati kukiwa na hali ya hewa nzuri sana, AC zikiwa ndizo zilizotawala ndani pale. Kijana Alois alitembea hatua kama 10 hivi, hatimaye kilikuta chumba ambacho kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya yeye. Mlango ule ulitekenywa kitasa na hatimaye waliingia mpaka ndani. Bosi Alois, ingia. Alois aliingia ndani. Alipoingia pale aligundua kwamba kweli chumba kile kilikuwa ni chumba kilicho kwenye nyumba ya tajiri. Kila kitu alichokiona pale ndani kilikuwa ni kitu cha kuvutia. Kila kitu kilikuwa ni kizuri sana. Kitanda kikubwa kizuri, godoro ambalo hajawahi kuliona katika maisha yake. Lilikuwa ni kubwa sana na lenye maua ya kupendeza sana. Chandarua moja safi sana ambayo iliyokuwa ukiminya inashuka na ukiminya kwenye switch yake inapanda na kujifunga pale juu kubaki kama paa peke yake. Alois alishangaa kuona pale ndani jinsi ambavyo kila kitu ni kizuri. Vitu ambavyo vilivyokuwa vimepakwa rangi nzuri sana vilikuwa ndivyo viko pale. Tebochea moja nzuri ambayo ilikuwa iko mita kadhaa kutoka kwenye kitanda alichokuwa. Aliangalia kabati nzuri sana ambayo ilikuwa inapendeza sana ikiwa iko mbali wa mita zaidi ya 3 kutoka mahali ambapo kitanda kilipo. Chumba kilikuwa hakina vitu vingi, lakini vitu ambavyo vilivyokuwa viko pale ndani vilikuwa vyote ni vya kuvutia sana. Kabati lile ndipo mahali ambapo kulipokuwa kumewekwa vitu vinavyomhusu. Bosi Alois, hapo hivyo. Kabati hapa hii ndio ambayo ina nguo zako, na pembeni kwa pale unapoona pale ndipo mahali ambapo unaweza kutumia kama dressing table.
Unaona pale kioo, kila kitu kiko pale. Unaweza ukaona kama hamna kioo, lakini njoo nikuonyeshe. Ukiminya hapa hivi, hiyo pazia linasogea pembeni, ndio linakiacha kioo wazi. Angalia. Alikuwa anaonyeshwa namna ya kukiona kioo ndani ya chumba chake. Kulikuwa na mapazia ambayo ulikuwa unatumia kuminya kwenye switch yanajifungua, na lile pazia lilipokuwa likiondoka ndipo ulipokuwa unakutana na kioo kikubwa ambacho kilikuwa kinamuonyesha mtu kuanzia chini mpaka juu. Alois alikuta katika kabati ile kwanza, alikutana na pensi nzuri sana, pensi kali sana ambazo zilizokuwa zinamfanya yeye akivaa apendeze sana. Alikutana na t-shirt kali sana. Alizichukua na kwenda mpaka pale kwenye dressing table. Alikuta kila kitu kikiwa kipya, boxer, pants, kila kitu. Alivichukua vile vitu na kufika pale na kuvaa sasa, akianza sasa kujiangalia kama amekaa katika hali ya kawaida. Kwa dakika kadhaa ni kama Alois alisahau kwamba yeye ni mateka. Alijikuta akifurahi baada ya kujikuta kwamba amevaa amependeza sana. Swali lililokuwa linagonga kwenye kichwa cha Alois kila wakati, nimeletwa huku kwa ajili ya nini? Ni kitu gani ambacho kimefanya Mzee Mbiru anilete huku? Kwa nini nimetekwa alafu nahudumiwa vizuri hivi? Nisije nikaja au nimekuja kufanywa mimi kuwa mke wa mtu nini? Matajiri hawa si watu wa kuamini. Mungu Baba niepushe sana, Mungu wangu. Mungu niepushe sana. Oh, Mungu Baba, ninaamini katika kanisa Katoliki, kanisa la mitume. Nimeamini na nimeisoma shule ya Jumapili vizuri. Leo hii kweli niko katika mateka, sijui na kwenda kutumikishwa kwa ajili ya nini Mungu wangu. Sije nitumikishwa kingono, nisije nikawa nabakwa. Nisije nikatolewa viungo vyangu vya mwili vikaleta utajiri kwa mtu. Ya Mungu Baba niepushe. Aliendelea kuomba sana kijana Alois, huku akijifariji kwamba huenda ni jambo zuri na ndio maana amepewa vitu vizuri vile. Alivaa akajikuta akiwa amependeza. Hatimaye baada ya dakika 30 alikuja kijana na kugonga ule mlango. Bosi? Yep. Kijana Alois alishangaa mlango ule kufunguliwa. Bado alikuwa anajitazama kwenye kioo akiangalia jinsi ambavyo alivyopendeza. Hajawahi kuvaa nguo nzuri kwa level ile. Bosi, bado una kazi? Nilijua kwamba umemaliza, twende kule bwana, usikae mwenyewe huku unajifeel upweke. Twende kule sebuleni bwana. Hapo anakuja. Huwezi ukatembea mwenyewe bwana, twende hivi. Au unataka ulale humu ndani? Kijana Alois hakutaka kulala pale ndani. Aliona kama akikaa peke yake ndivyo ambavyo hataelewa kinachoendelea. Alitamani aweze kuondoka na yule kijana ili waweze kufika pale sebleni, ili angalau huenda ataokota lolote na kuelewa ni nini kinachoendelea kutokana na kuwa yeye kuwa mateka. Walitoka na kufika pale sebleni. Walipofika katika sebule ile iliyokuwa ni kubwa sana kama ukumbi, stori zilikuwa zikiendelea pale, vijana wakiwa wanafurahi sana. Wakati amefika pale, kijana mmoja mwingine ambaye jina lake alikuwa tu akiitwa H alikuja. Oya, oya, mimi ndo H mwenyewe mwanangu, hebu njoo kwanza nikuonyeshe bwanangu vitu vya kiume, njoo kwanza. Wewe na wewe bwana, ungemwacha bwana na mtu apumzike hapa bwana sebleni. Ngoja kwanza tumuonyeshe vitu vya kiume, njoo mwanangu. Pale H alimchukua Alois na kumpeleka katika korido nyingine ambapo ilimpeleka moja kwa moja mpaka sehemu ya wazi kabisa. Hii ilikuwa ni sehemu ya mazoezi. Kila kifaa unachokifahamu cha mazoezi kilikuwa kipo pale. Ilikuwa ni gym ambayo iko ndani ya jengo hili zuri sana la kifahari. Oya, sasa kama unapendelea mambo haya, aisee, kuna hizi hapa, hiki hapa, kama unaweza kunyanyua hiki kizito, hiki hapa, unaanza na kile kama vile pale. Ukitaka la kukimbia hiyo hapo, nikufungulia hapa, unaweza ukaanza kulatizi hapa kama hivi, unaona mimi ya kama hivi. Okay, unashuka hapa, njoo hapa. Hapa hivi, hapa hivi, hapa ni za kufanya kiuno. Hapa ni kupandisha misuli ya miguuni pale. Kama bwana unapenda ishu kama hizi. Bwana Alois, bwana hii sehemu ni wewe tu. Kwa hiyo kama unapenda hizi tunaweza tukakuleta hapa, lakini pia angalia wakati unafanya hivi kuna ile pale. Unaona screen ile? Unajiona kila kitu unachofanya.
Ila unachokifanya kinaonekana. Kwa hapa unakula tizi huku unajiona kule. Na wewe unakuwa kama umekuwa sasa ni Messi kabisa sasa. Alois alibaki akiwa anatazama na kushangaa ni jinsi gani ambavyo jimu ile ilikuwa na kila kitu pale ndani. Akawa anajiuliza tu kwenye akili yake, ameletwa kule kufanya nini? Au ameletwa kwa ajili ya kufanya kazi za kijambazi na ndio maana kuna gym pale? Wale vijana kazi yao ni kufanya ujambazi na yeye ameletwa kuunganishwa na vijana wale ili aweze kuwa jambazi. Bado akili ya Alois ilikuwa haina majibu. Umeona bwana? Nimeona bwana. Aya basi poa, twende sasa kule sebleni mwanangu. Twende kule sasa. Mwanangu, ila ukichezea bahati ulioletewa huku, I said tutakucharanga wewe. Lakini sitegemei, mimi naamini wewe ni kijana mtafutaji kama sisi. Kwa sababu wewe ni mtafutaji kama sisi, huwezi ukaleta masiara, huwezi ukazingua. Twende kule mwanangu. Walitoka katika jimu ile, waliongoza sasa kurudi mpaka pale sebleni. Oya, oya mwanangu Alois, unaweza kucheza nani draft? Draft unacheza? Vijana wale walikuwa wakimuuliza Alois. Alois bado akili yake ilikuwa inajiuliza, nimeletwa hapa kufanya nini? Mbona hawa washikaji wanaonyesha kunipenda sana? Mbona wanaonyesha ufriend sana? Lakini mbona bado wananipa vitisho kwamba kama nikikosea watanicharanga? Alois alienda akakaa pale akamwambia, bwana mimi sichezi. Vijana wale mahali walipokuwa wamekaa mbali, walikuja wakazunguka pale kwenye ile meza aliyokuwa amekaa Alois, wakazunguka kwenye vile viti ili kuzidi kumpa joto kupiga story na yeye. Story zilikuwa za hapa na pale, huku akiulizwa, unapenda tuweke kwaya au muziki gani unapenda? Unataka tubadilishe pale tuweke muziki gani? Ah, ile ile tu. Hapana bwana. Walijaribu sasa pale kuweka miziki ya aina mbalimbali, kuona muziki ambao ungemliwaza kijana Alois Mkeni, ili kusudi kama akikubali kupenda mziki fulani basi waweke miziki aina hiyo. Walijaribu kwanza kuweka miziki ya zamani, miziki ya sasa, miziki ya bolingo, miziki. Baadaye waligundua kwamba kijana alikuwa ni shabiki mzuri sana wa msanii wa Bongo Flava 20%. Alivyoanza kuona nyimbo yake kidogo pale, alionekana Alois akianza kutabasamu na kuangalia kule kwenye skrini kwa umakini sana, akianza kusahau matatizo kwamba yeye pale ni mateka. Pale pale vijana waligundua kwamba huyu ndio muziki anayoipenda. Kijana mmoja alisogea mpaka pale na kuanza kubadilisha sasa na kuweka muziki ambayo iliyokuwa inaambatana ikiwa ni muziki ya 20%. Mali zetu sisi vipi zikufae wewe? Mali. Sauti ya 20% ilionekana kumliwaza sana kijana Alois, jambo lililomfanya azidi kukaa na kuwa makini kupiga jicho lake katika televisheni iliyokuwa iko mbele yake. Stori ziliendelea. Kila alipojaribu kuwauliza vijana, mimi nimeletwa kufanya nini, hakuna aliyemjibu. Muda uliendelea kusonga. Stori zilikuwa ni nyingi. Urafiki mkubwa sana ulionyeshwa na vijana wale waliokuwa na kijana Alois pale ndani. Alois aliendelea kujiuliza, nimeletwa kufanya nini? Kila alichokihitaji pale ndani alikuwa akipewa. Bwana msikilizaji, mimi mwenyewe sijui bwana kwamba Alois ameletwa kufanya nini pale bwana. Unahisi Alois amepelekwa pale kwenye ile nyumba ya tajiri huyu Mbiru kufanya nini? Hayo na mengine mengi tukutane katika sehemu ya pili. Bwana, usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii. Ni wako mimi BHB wa makala Simulizi, na kukumbusha sana usiache kutoa comment. Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili.